Kazi ni upendo. Kazi ni upendo. Mtu wa Mungu, ni jambo tu la kukumbushana, ni jambo ambalo naamini unalijua vizuri kwamba wewe ni balozi wa Mungu hapa duniani. Yaani wewe umeumbwa na kuwekwa hapa duniani ili upate kutawala na kumiliki, upate kuyafurahia manono ya nchi ambayo Mungu ameyaweka. Lakini mwisho wa siku Mungu analo kusudi ambalo analitafuta. Kusudi lake ni kwamba yeye Mungu apate kutawala na kumiliki huku ulimwenguni kupitia wewe. Amekuumba wewe uwepo duniani utawale na kumiliki, lakini ili yeye Mungu pia apate kumiliki na kutawala hapa duniani pamoja na wewe na kupitia wewe. Sasa kazi ni namna kuu ya wewe kumtambulisha Mungu hapa duniani. Kazi ni namna kuu ya wewe mtu wa Mungu kumtambulisha Mungu hapa duniani. Na tunapoitazama kazi katika mazingira ya ndoa, tunaweza kuona au kusema kwamba kazi ni namna yako wewe mwanamke kuweza kumtambulisha Mungu kwa kanisa lako. Ni namna yako wewe mwanamke kuweza kumtambulisha Mungu kwa kanisa. Na tunasema siku zote kanisa linaanzia nyumbani. Kazi ni namna ya wewe kumtambulisha Mungu kwa dunia. Kwa hiyo dunia yako inaanzia nyumbani kwako. Kazi ni namna ya wewe mwanamke kumtambulisha Mungu kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa ndugu jamaa, marafiki unaoishi nao ndani ya hiyo nyumba, katika familia. Lakini unapoanzia katika familia, inamaanisha kazi hiyo hiyo inamtambulisha Mungu kwa jamii nzima kupitia wewe. Kwa hiyo kufanya kwako kazi ni nafasi ya wewe kuweza kumtambulisha Mungu duniani kama balozi wa Mungu hapa duniani. Kama Mkristo, kwa wewe ambaye ni Mkristo unayefuatana nasi, unayeamini katika Biblia kama mimi, yako mengi yanayohusiana na jinsi ambavyo Mungu anajieleza kwamba yeye ni upendo. Lakini kama wewe sio Mkristo, ni dini nyingine, naamini iko miongozo katika dini yako ambayo hiyo miongozo ndio unayopaswa kuifuata na itakuwa inakupa maelekezo kuhusu ambavyo kazi inatakiwa kufanyika. Dini zote zinataka na kuhimiza watu tufanye kazi kwa bidii, tena tufanye kazi kwa kupendana. Kwa hiyo kwa wewe Mkristo, kazi ni namna ya wewe kueneza upendo duniani ukianzia na familia yako. Kazi ni namna ya wewe kumweneza Mungu duniani, kwa sababu Mungu ni upendo. Unapoeneza upendo, unamweneza Mungu, watu wapate kumtambua. Kazi inatupa sisi nafasi kama binadamu kuwafanya watu wengine waonje upendo, sio tu wausikie kwenye vinywa vyetu, sio tu wasikie kwenye maneno yetu kwamba Mungu ni upendo au kwamba mimi ninakupenda. Neno mimi ninakupenda linaweza lisiwe na uzito, linaweza likaonekana kama unafiki, lakini linapoendana na kazi, ndio hapo mtu anaweza kuelewa lile neno upendo. Kwa maana hiyo, kazi inatufanya sisi tuwafanye watu waonje upendo. Na napata neno zuri zaidi la Kiingereza, nimelitafuta la Kiswahili silipati zuri zaidi, kwamba kazi inakufanya wewe mtu wa Mungu, inakupa nafasi wewe mtu wa Mungu kumfanya mtu mwingine ambaye unampenda a experience huo upendo. Work allows you to get the person you love to experience love. Sio tu kusikia kwamba unampenda, sio tu kuambiwa kwamba unampenda, ila aonje huo upendo, a experience huo upendo. Kwa hiyo kwa watoto wetu, tunawapenda watoto wetu. Naamini kila mara unamwambia mtoto wako ninakupenda, unamwambia mume wako ninakupenda. Hii inaenda vile vile sambamba kwa mwanaume. Unamwambia mke wako ninakupenda, unamwambia watoto wako ninakupenda. Ni kazi itafanya wewe uweze kudhihirisha huo upendo kwa hao watoto wako, kwa huyo mume wako, kwa huyo mke wako. Sasa kwa kuwa hiki ni kipindi maalum cha wanawake, ndio maana ninakileta hiki kipindi hasa nikisisitiza nafasi ya mwanamke katika kufanya kazi na kuonyesha upendo kwa vitendo, kwa watoto na kwa familia. Yako maneno mengi katika Biblia yanayozungumza habari hii, lakini naomba leo nitaje tu mistari miwili. Mmoja ni Yakobo, Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Yakobo sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo matendo ndio kazi yenyewe. Tendo la imani ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo tunaposema imani bila matendo imekufa, maanake imani bila kazi imekufa. Imani yako haiwezi kuonekana isipokuwa unafanya kazi. Unapofanya kazi ndipo unaweza kuionyesha imani yako, kwa sababu matendo, tendo lolote unalolifanya unamfanyia mwanadamu, hiyo ndio kazi yenyewe.
Lakini pia tunapoambiwa habari ya kwamba nampenda Mungu, unapompenda Mungu, neno la Mungu linasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona kama hujampenda mwanadamu ambaye unamuona. Na kumpenda Mungu ni lazima ufanye kazi. Huwezi kusema unampenda Mungu bila kufanya kazi. Siku moja nilikuwa nafundishwa mahali na mwalimu alikuwa anafundisha neno. Katika kufundisha alikuwa anasema mtu yeyote anapopenda, tunajua kwamba anapenda tunapochunguza mambo mawili, tunapochunguza matumizi ya muda wake na matumizi ya pesa yake. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, tutaona unampenda Mungu jinsi tukiangalia muda wako unautumia kwa Mungu na pesa yako unaitumia kwa Mungu. Sasa ule muda wako unautumia kwa Mungu unafanya nini? Sio muda wote utakwenda kanisani unasali tu. Kuna muda utakwenda kanisani unasafisha choo, unasafisha uwanja. Kuna muda utaenda kanisani unatoa huduma za namna moja ama nyingine. Hizo zote ndio kazi. Kwa hiyo hata tunaposema tunampenda mtoto, ninampenda mtoto wangu lazima nimhudumie. Ninampenda mume wangu lazima nimhudumie. Kwa hiyo kazi ni kuonyesha upendo kwa vitendo, na huo ndio upendo wa kweli. Tunaona hiyo katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 18 ambayo inasema tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali tupende kwa tendo na kweli. Na tena tunakumbushana hivyo hivyo kwamba hilo tendo la upendo ndio kazi yenyewe. Endapo utakwenda kanisani unampenda Mungu, unatoa sadaka. Hiyo sadaka usipokuwa umetenda dhambi ya kuiba, ni lazima umefanya kazi ndio ukaipata. Kwa hiyo tunagundua kwamba huwezi ukaishi upendo ukamfanya mtu a experience kupendwa isipokuwa unafanya kazi. Kwa hiyo kazi ni upendo. Tunaposema Mungu ni upendo na tunasema pia kazi ni upendo, inamaanisha kwamba kama nasema Mungu ni sawasawa na upendo, nasema pia kazi ni sawasawa na upendo, inamaanisha pia ningeweza kuweka sawasawa na kutamka kwamba kazi ni sawasawa na Mungu. Kazi ni tendo la kumwabudu Mungu. Kazi ni tendo la ibada. Kazi inatakiwa iheshimiwe kwa kiwango cha juu sana. Tunaposema kwamba tutajua unampenda Mungu, tutajua unamwabudu Mungu pale ambapo tunaangalia unavyotumia muda wako. Unavyotumia muda wako kwa Mungu ndivyo ambavyo tunaweza kuona kwamba wewe unampenda Mungu, na huo muda wako kwa Mungu inamaanisha kwamba utakuwa unafanya kazi, unafanya shughuli za namna moja ama nyingine. Sasa naomba nirudi tena katika mazingira ya ndoa. Kwa mwanamke, kazi inaweza kuonekana kwa mwanamke ndani ya nyumba katika ngazi mbili. Inaweza kuonekana katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni kazi za nyumbani, na ngazi ya pili ni kazi za kiuchumi za uzalishaji mali. Sasa katika ngazi ya kwanza, unapofanya kazi kwa kutambua kazi ni nyenzo ya kumdhihirisha Mungu, mwanamke mwenzangu, unatakiwa ufanye kazi ukitambua kwamba inapaswa ufanye kazi kwa namna ya wazi kwamba unawapenda wale wanaopokea matokeo ya kazi yako. Unapofanya kazi kwa kutambua kwamba kazi ni tendo la kumwabudu Mungu, manake kazi yako ifanyike kwa kuwa unawapenda wale unaowahudumia. Isifanyike kwa kusudi jingine lolote, bali unawapenda, na hilo ndio la kwanza na la msingi. Unafanya kwa kuwa unawapenda wale unaowahudumia. Hapa kuna mifano mingi tunaweza kuiangalia. Kuna mfano wa mwalimu, tukimwangalia mwalimu, tukimwangalia muuzaji wa duka, tukimwangalia muuzaji wa chakula, tukimwangalia daktari, tukimwangalia mtu mwingine yote anayefanya shughuli yoyote ya kuzalisha mali. Katika hayo yote unapofanya wewe kama mtu wa Mungu, unatakiwa ufanye kwa msingi wa kwanza kwamba unampenda yule unayemhudumia. Kwa hiyo hata nyumbani, nyakati hizi kumetokea mambo mengi sana. Mimi huwa naongea mara nyingi, hii kitu inaitwa haki ya mwanamke. Hii kitu haki ya mwanamke imepanda vitu vingi ambavyo viko tofauti na vile ambavyo tungetarajia. Yaani kwamba imefika mahali mwanamke anapofanya kazi za kawaida za nyumbani, anaona kule kufanya kazi ni aina kama ya utumwa, kama ninatumikishwa. Sasa mwanamke, endapo utafanya kazi nyumbani, unapikia watoto wako, unapikia mume wako, unamfulia nguo mume wako, unahudumia pale nyumbani, lakini unahudumia huku unaona huu ni utumwa, ni aina ya utumwa. Ile kazi inakuwa tena sio tendo la kumwabudu Mungu. Ile kazi inapoteza maana ya kwa nini wewe upo hapa duniani.
Kwa sababu uko hapa duniani wewe ili wewe ni balozi umdhihirishe Mungu. Mungu ni upendo. Kwa hiyo ile kazi unayoifanya natakiwa uifanye ile kazi kwa kutambua kwamba ninafanya kwa kuwa ninawapenda ninaowafanyia hiyo kazi. Na unapofanya hivyo mwanamke, hiyo kazi inakuwa ni tendo la ibada, na hiyo kazi inakuwa na uwezo wa kuwaponya wale unaowahudumia, kuwafariji wale unaowahudumia, kuwapa furaha, kuwapa amani. Hiyo kazi inakuwa ni tendo la uinjilishaji, ni tendo la kumdhihirisha Mungu duniani. Kwa hiyo hii kitu haki ya mwanamke imepanda kitu kwamba wewe ni binti mwanamke, umesoma, utakaje tu nyumbani unapika. Imeweka vitu vya jinsi hiyo. Unapika, wewe ni mtumwa, mmetoka kazini pamoja na mume wako, kwa nini wewe upike? Sababu ya wewe kupika inatakiwa wewe upike kwa sababu unawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sababu ya wewe kukuhudumia inatakiwa uhudumie kwa sababu ya kwanza ya msingi kwamba unawapenda wale unaowahudumia. Na kama nilivyosema, hii inakwenda kwenye kazi zote hata za uzalishaji mali. Tunatakiwa tuzifanye tukiwa tunawapenda wale tunaowahudumia kama watu wa Mungu. Hilo ni la msingi sana. Sasa tunapokuwepo nyumbani kuna kazi zipi? Kuna kazi nyingi. Sasa hivi kuna mabinti wengi tumekuwa wepesi kutunza kucha ndefu sana. Nimeona faili moja siku za karibuni linazunguka, kuna binti ana kucha ndefu sana. Sasa zile kucha ndefu tunazokuwa nazo, wako mabinti na wafahamu wana kucha ndefu na wanaweza kuhudumia familia zao vizuri sana. Wanapika, wanaosha vyombo, wanalisha watoto wao, wanaogesha watoto wao. Nilikuwa naongea na binti mmoja, alikuwa na katoto kake kachanga ametoka kujifungua. Anatunza kucha ndefu sana za kuunganisha. Akaniambia alivyokuwa na mtoto wake ameenda hospitalini, manesi wakamwambia huyo mtoto wewe usije ukamtoboa na hizo kucha. Akamwambia huyu mtoto mimi ndio mama yake, mimi ndio nimemzaa, mimi ndio najua uchungu wake. Nitamtoboaje na kucha? Lakini ana makucha zake marefu kabisa, ila anahudumia familia yake. Faili linalozunguka lilikuwa linatoa picha kana kwamba kule kuhudumia ni aina ya utumwa. Kitu ambacho binti mzuri mrembo sana, binti ambaye amefuga kucha vizuri sana, sitaki kutaja majina ya watu, lakini zile kucha alizofuga, unapojua kwamba kazi ni upendo, kama unapenda kucha unaweza kuhudumia ukiwa na hizo kucha, utatunza usafi wa hizo kucha, utajitunza usafi wewe mwenyewe na ukahudumia na ukatoa ule upendo kama mtu wa Mungu, kama mama, kama Mkristo, bila shida yoyote. Labda kama kuna mazingira ambayo mume wako hapendi uhudumie na hizo kucha, labda hayo mazingira mengine, lakini vinginevyo kucha isiwe sababu ya kufanya ushindwe. Kama unapenda kucha, isiwe sababu ya kufanya ushindwe kutimiza wajibu wako wa kumdhihirisha Mungu kama balozi wa Mungu hapa duniani kwa matendo ambayo ni kazi, sio kwa maneno. Hata Mungu mwenyewe anasema usipende kwa neno, bali kwa tendo na kweli. Tunapohudumia watoto wetu wadogo, yako mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya siku kwa siku. Unahitaji kumlisha mtoto kwa mikono yako, mtu wa Mungu. Mwanamke, mlishe mtoto wako. Hata kama una uwezo wa kulipa hela mtu akapika, mtu akalisha. Siku moja mpikie, pata nafasi, pikia mtoto wako. Mlishe mtoto wako kwa mikono yako. Tena unapomlisha mtoto wako, tumia muda kuonja chakula anachokula mtoto wako. Hapa nitakupa uzoefu wangu kidogo. Mimi pia sikuwa mtu mmoja ambaye alipata nafasi nzuri sana ya kuhudumia familia. Katika maisha yote nikiwa nalea watoto wangu katika udogo wao, nilikuwa ni mwajiriwa ambaye nilikuwa nafanya kazi katika cheo fulani ambacho sio cha chini, cha juu hapo katikati na juu. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nimebanwa na kazi. Lakini nilikuwa najitahidi kutafuta muda fulani na kuhakikisha nafanya kitu fulani ili kumlisha mtoto wangu, kwa sababu hiyo ndio namna pia kisaikolojia ya kumponya kama kuna namna aliyoumizwa, kumfariji mtoto na akaonja upendo wa mzazi kwa njia ya kumshika wewe mwenyewe na kumhudumia kwa mikono yako. Basi nilipokuwa namnywesha uji mwanangu, niligundua uji ulikuwa na mchanga mwingi sana. Nikagundua ule uji binti alikuwa ananunua ulezi, kwa sababu ule uji nilikuwa natia pia ulezi. Binti ananunua ulezi, ule ulezi nilipomwachia kwamba akasage, alikuwa anautia bila kupepeta. Ulikuwa na mchanga mwingi sana. Mtoto analishwa uji, mchanga unajaa mdomoni. Lakini nisingeweza kuona hicho kitu kama nisingepata nafasi ya kumlisha mwanangu. Katika kumlisha niliweza kuona hicho kitu. Mpaka leo huwa nakikumbuka, nilipambana kukisamea na kukiachilia, na yule binti nilimwacha tu, sikumuongelesha chochote. Na ndio mazingira ambayo wakati mwingi tunayapitia tunapolea watoto na unatumia wasaidizi. Muogeshe mtoto kwa mikono yako. Walau kila siku unaporudi jioni, mlishe na kumwogesha kwa mikono yako. Hiyo ndio namna ya kumponya. Unapomwacha, kama wewe unafanya kazi, umejikuta ni lazima ufanye kazi, huwezi kukaa nyumbani, pengine kipato, mnahitaji kuunganisha nguvu wote wawili ndio muweze kuona maisha yanakwenda kama familia, basi tafuta muda walau mara moja Kumhudumia mtoto wako kwa mikono yako. Kisaikolojia unamponya kama muda uliomwacha na mtu mwingine alipata ugumu wowote. Na pia unapokuwa hivyo umemkumbatia, umemsikiliza, umembeba, umempakata, unamlisha, unacheza naye, unakimbizana naye, unamlisha huku unamchekea mtoto wako vizuri, ni kitu ambacho usitarajie mtu mwingine anaweza akafanya kwa kiwango kile ambacho wewe unaweza kufanya. Usitarajie hicho kitu, sio kawaida. Ni wewe unaweza kufanya kwa kiwango cha kumuenzi yule mtoto kwa kiwango kile. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye hiyo kazi kwa mikono yako kama sehemu ya kumpenda mtoto. Ukumbuke yule unayemlipa atafanya kazi hiyo unayoifanya wewe ya kulisha mtoto, kumwogesha, kumnawisha, akijisaidia, kumsafisha. Atafanya kwa vile analipwa mshahara. Sio rahisi akafanya kwa kiwango kile ambacho ungefanya wewe, kwa upendo ule ambao ungefanya wewe. Hata siku mtoto akiwa na ugumu wowote ameupata, kule kuunganika kwako wewe na yeye kwa njia ya wewe kumhudumia, ule upendo ndio utakaompa wepesi wa kufunguka na kueleza anapitia changamoto gani. Mara nyingi watoto huwa si wepesi pia kusema. Wapikie chakula kwa mikono yako, mpikie mumeo, pikie watoto wako, walau kwa siku moja moja zile ambazo unakuwa unaweza. Kumbuka chakula ni kitu chenye thamani sana. Chakula ni kitu chenye thamani sana. Usiache kupikia familia yako. Na hapa tunaweza tukatazama pia neno la Mungu kutoka Injili ya Yohane sura ya 21. Injili ya Yohane sura ya 21. Ukienda kusoma mtu wa Mungu, unaweza kusoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ukisoma hilo neno ni pale mahali kwenye bahari ya Tiberia ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alijidhihirisha kwa Petro na kwa wale mitume. Alipokuwa anajidhihirisha pale, Petro na wale mitume walikuwa wamevua samaki usiku kucha hawajapata kitu. Alipotokea kwao aliwauliza, mna kitoweo? Wakasema hatuna kitu. Akawaambia, tupeni hilo jarife upande wa kulia mtapata. Na walipotupa lile jarifa walipata samaki wengi sana. Lakini neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 9, walipokuwa wanakuja na wale samaki walikuta moto wa makaa, lakini juu yake palikuwa pameokwa mkate na samaki. Sasa mazingira ya neno hili hamna mahali inaonyesha kwamba Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa na mtu mwingine yote aliyemtuma kufanya hizo kazi. Mazingira yanaonyesha alikuwepo peke yake. Kwa sababu unapokwenda kwenye ule mstari wa 12 anawaambia njooni mfungue kinywa. Anawakaribisha yeye mwenyewe Yesu Kristo kuja kula. Njooni mfungue kinywa. Kwa hiyo hapa tunaona hata pale ambapo mwanamke unayefanya kazi umeshindwa wewe kuandaa chakula siku hiyo, umechelewa kutoka kazini, unaweza ukachukua kile chakula ukakitenga ukamtengea mume wako. Wakati mwingine ukaitengea familia yako ukawaambia karibuni chakula. Sana sana tunashauri umtengee mume wako wewe mwenyewe kwa mikono yako. Bwana wetu Yesu Kristo yeye ndio aliyewaita njooni mfungue kinywa. Na hakuna mazingira kulikuwa na mtu, inaonekana ni yeye mwenyewe alikuwa ameandaa mazingira ya kuoka ule mkate na kuoka wale samaki. Kwa hiyo chakula ni kitu muhimu sana. Bwana wetu Yesu Kristo katika neno la Mungu ni mara nyingi alijidhihirisha kwa mitume wake, kwa wanafunzi wake kupitia chakula. Kwa hiyo pikia familia yako. Naendelea kusisitiza na kukutia moyo wewe mtu wa Mungu. Liko hili faili limetrend sana kwamba mtu anasema siwezi kupika kwa kuwa naweza kumlipa mtu. Unayemlipa anapika kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Ni vizuri wewe mwenyewe ukaweza kupika kitu fulani hata kama sio kila siku, pale ambapo unapata nafasi kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo kisaikolojia unawajenga watoto kwa kuwahudumia, kwa kuwashika kwa mikono yako, kwa kuwafanyia hivyo vitu vya upendo. Mume wako, mtoto wako hawawezi kuonja upendo kama utakuwa unatoa hela tu bila wewe kuhudumia kwa mikono yako, bila wewe kutenga muda wa kuwafahamu, muda wa kuwasikiliza, muda wa kushare nao, kushirikishana nao maumivu, mateso, machungu wanayoyapitia. Bila hivyo hawataweza kuonja upendo. They will not experience love. Watakuwa wanasikia kwa midomo, na kupenda kwa mdomo hakuna mtu anayependa. Hata wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, upendi mtu anayepay lip services. Lip service, anakupenda kwa maneno. Unapenda mtu anayependa kwa tendo. Nyakati za sasa hivi ni ngumu zaidi, ukatili umeongezeka sana. Ukimfungia mtoto, ukimwacha mtoto atoke nje, watoto wanabakwa, wanalawitiwa, watoto wanaanza wadogo sana kufundishana hizi tabia mbaya, wadogo mno. Na hii mitandao ya kijamii imewa expose na wafundisha watoto vitu vya ajabu sana. Miaka imekuwa migumu sana, na hata watu wakubwa wakati mwingine kubaka watoto wadogo. Lakini pia ukimfungia mtoto ndani, napo kuna hatari. Gadgets ndo ambazo atajikuta nazo, atajikuta ana kompyuta, atajikuta ana simu, atajikuta ana TV. Hata hizo nazo zina hatari zake na athari zake kwa mtoto.
Kwa hiyo ni pale tu mtu wa Mungu wewe utakapojitia Mungu na kushiriki moja kwa moja kwenye malezi ya mtoto, ndipo mtoto ataonja upendo wako na kukua vizuri kama inavyopaswa. Na mimi naomba nikutie moyo, nyakati hizi katika habari ya haki ya mwanamke, imeonekana mwanamke kuwa mama wa nyumbani kama vile ni kitu vile ameshushwa. Kuwa mama wa nyumbani ni heshima. Nyakati tunazoziendea, mwanamke tafakari sana. Kama mnao uwezo wa kuwa na biashara ambayo unaweza kuifanya nyumbani, fanya biashara ya nyumbani ili uhakikishe unaangalia watoto wako wewe mwenyewe. Nyakati tunazoenda ni ngumu. Baraka za watoto wako, baraka zako tunaziona kwa watoto wako. Ukiweza kuwepo nyumbani ni vema sana, ukawa mama wa nyumbani ni vema sana. Kuna mtu aliniambia, mtu amesoma hadi amemaliza degree anakuwaje mama wa nyumbani? Kwani ulisoma ulimsomea nani? Naamini kwanza ulisoma kwa faida ya familia yako. Kwa hiyo hata kuwa umesoma bado ni vizuri ukaangalia jambo la kwamba familia yako inakuwa ni kipaumbele, usalama wao, ukuaji wao unakuwa ni kipaumbele kabla hujafikiria pesa na mambo mengine. Ikiwezekana, kama nilivyosema, kufanya haya ya pesa, ukayatafuta pesa kwa bidii, lakini ukaweza kuweka familia yako vizuri na kuwahudumia wakati mwingine kwa mikono yako, si kitu kibaya, ni kitu chema pia, kwa sababu kuna karama nyingi ambazo zinapaswa zionjwe na kuonekana hata nje ya nyumbani. Na sehemu ya pili sasa ya kazi, nilisema sehemu ya kwanza ni kazi za nyumbani ambapo nimetumia muda mwingi kidogo, lakini sehemu ya pili ya kazi ndio hizo za kutafuta pesa, za kutafuta uchumi wa familia. Mwanamke unatakiwa ushiriki vizuri sana kutafuta uchumi wa familia. Mithali sura ya 31 imeeleza mengi sana kuhusu hili. Habari ya mwanamke kuamka mapema kabla usiku haujaisha. Nina imani mwanamke akiamka mapema kabla usiku haujaisha, hakai tu akipoteza muda, anafanya kazi mbalimbali. Tumeambiwa habari ya kushughulikia mavazi ya familia yako wasipate baridi wakati wa baridi. Chakula, kuwapa chakula, kuwapa watumishi, kumpa mume, kuwapa watoto chakula. Sasa hivi mtu wa Mungu, kuna statistics, kuna data, kuna taarifa ambazo zinaonyesha 50% ya watoto wanakuwa na ule udumavu wa akili. Akili zao hazikukua vizuri, akili ambazo zinatakiwa zijengwe na chakula bora, chakula chenye mchanganyiko unaotakiwa kuanzia umri wa 0 mpaka umri wa miaka 8, miaka 9 mpaka miaka 12. Umri huo ni muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke lazima uangalie chakula na kimepikwa ipasavyo. Uangalie vizuri kama ni mboga za majani zimepikwa ipasavyo, hazijaharibu vitamin, hazijaiva mno. Kama ni chakula cha aina nyingine, kila kitu ukiangalie vizuri, wakati mwingine kwa mikono yako wewe mwenyewe. Biblia inasema hulinunua shamba kwa mapato ya mikono yake. Kwa hiyo tunatakiwa pia tufanye kazi za uzalishaji mali pamoja na kuangalia watoto, lakini hufanya biashara yenye faida, kufanya biashara na kuhakikisha tunaleta faida kwa familia zetu. Mtu wa Mungu, katika neno hili la leo tumetembea katika kichwa kinachosema kazi ni upendo. Tufanye kazi kwa kuwapenda wale tunaowahudumia. Tufanye kazi kwa kuzipenda familia zetu. Mwanamke, fanya kazi za mikono nyumbani, hudumia familia yako. Hawataonja upendo isipokuwa unatoa muda, unatoa nafasi ya kuzungumza nao, unakaa karibu nao, unacheza na watoto, unacheza na watoto, watoto wadogo na watoto wakubwa. Mtoto mkubwa naye anahitaji sana hilo, kuhudumiwa na hayo mengine yote. Basi kwa ajili ya muda wetu tumefikia mwisho, dakika karibu 30 sasa zimeisha. Ninaomba tuendelee katika ule mstari ambao tumekuwa tukitembea nao wiki mbili zilizopita, mstari ambao unasema macho yangu yafumbuliwe nikutambue, e Yesu, unifunulie na akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Macho yangu yafumbuliwe nikutambue, e Yesu, unifunulie na akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Tafakari hilo neno usiku na mchana ili uweze kuendelea kuona ushindi katika maisha yako. Tunaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kufanikiwa sana kila uendapo, na ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo hata sisi ili tustawi, tutafakari maneno ya Mungu.